Yo, ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibu kwenye Dream TV. Tunapatikana Instagram, tunapatikana TikTok, tunapatikana X na of course moja kati ya zoezi kubwa ama moja kati ya ishu kubwa ambayo tumekabidhiwa ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunazisogeza stori zote hapo karibu yako kupitia kiganja chako. So naambiwa kwamba sasa hivi dunia imehamia kiganjani, so ni lazima upate taarifa kwa wakati, lakini pia ni lazima upate exclusive ambazo zitakuweka sawa kila siku za wiki, muda wowote, wakati wowote. Mimi naitwa Manoni, karibu kwenye E Trending Entertainment Trending kwa siku hii hapa ya leo. Of course, usiku wa kuamkia leo msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Whozu amerelease brand new single ambayo inafahamika kwa jina la Attention. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo imekusanya baadhi ya vionjo vya ngoma ambazo tayari zishawahi kutoka. Of course, moja kati ya ngoma ambazo zishawahi kutoka na kionjo chake kimetumika humu ndani ni pamoja na ngoma ya msanii kutokea Jamaica, namzungumzia Shaggy. Hii ngoma inaitwa Church Anthem. Bonge moja la dance ambalo lilifanya vizuri sana miaka ya nyuma. Church Anthem ni moja kati ya ngoma ambazo kionjo chake kimetumika kwenye hii ngoma mpya ya Whozu ambayo inafahamika kwa jina la Attention. In case you don't know, ni kwamba hii ngoma ni moja kati ya ngoma ambazo of course producer ambaye ameweza kuhusika kwenye utengenezwaji wa hii ngoma ni S2Kizzy, na Zombie ndio amehusika humu ndani. Zombie again, na ametisha kinoma kwenye upande wa beat pamoja na mixing na vitu kama hivi hapo. So ni kolabo pia ambayo ameshirikishwa msanii kutokea WCB Wasafi. Huyu ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wameweza kumaintain game ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, na speaking about Attention ya Whozu inakuwa ni kolabo yake ya tatu kushirikishwa na watoto wa kiume kutokea nchini Tanzania. Nikisema hivyo ya kwamba Attention ni ngoma ambayo Zuchu amepewa kolabo ama ameshirikishwa kwenye hii ngoma, lakini pia ni kolabo yake ya tatu kwa wasanii wa kiume ama kufanya kazi na wasanii wa kiume. Naomba nikukumbushe kwamba Zuchu amefanya ngoma na msanii kama Darasa, lakini pia nje na Darasa Zuchu amefanya ngoma na Jux, Juma Jux. Of course ukichukua pia Attention ambayo ameshirikishwa na Whozu na producer ni S2Kizzy, basi inakuwa ni kolabo yake ya tatu. So chukua hili hapo kupitia e-trending ya Dream TV kwa siku hii hapa ya leo, lakini kama bado hujacheki nayo, hebu fanye kama vile unaenda kuisikiliza huko kwenye digital platform za kustream music na vitu kama hivyo. Ngoma inaitwa Attention imetoka usiku wa kuamkia leo, of course ilikuwa ni majira ya saa 6 za usiku na vitu kama hivi hapo. So tuende tukaisikilize kwa sababu hii ni ngoma ambayo inakuja baada ya Whozu kuwa ameachia ngoma inaitwa Me, au sio? Moja ya single pia ambayo imefanya poa of course kwenye upande wa game ya Bongo Flava. So ameachia brand new single nyingine inaitwa Attention usiku wa kuamkia leo, na mambo yamekuwa shkopa kinoma. Kwako wewe ambaye tayari umeshasikiliza hii ngoma, unaipa asilimia ngapi ama unamuonaje Whozu humo ndani, lakini pia Zuchu unamuonaje humo ndani baada ya kuwa ameshirikishwa na Whozu kwenye ngoma inaitwa Attention? So unaweza ukatuachia maoni yako hapo chini na mambo yakawa sodakta kinoma noma. Langu ni hilo asubuhi ya leo ambalo nimeamua kukusogezea baada ya kuipokea brand new single kutokea kwa Whozu inaitwa Attention, akiwa amemshirikisha Zuchu, ngoma ambayo ni kolabo ya tatu Zuchu kufanya na watoto wa kiume kutokea kwenye kodi ya plus 255 nchini Tanzania. Pengine naomba nikuulize swali. Unatamani kusikia kolabo gani nyingine ya Zuchu na msanii wa kiume ama msanii wa kike? Naomba nikuachie wewe hapo kwenye sehemu ya kujaza comment yako tu, share na sisi hiki ambacho kinaendelea kutokea kwenye kodi ya plus 255. Mimi naitwa Manoni MJ. Usisahau kutucheki kupitia TikTok, lakini pia kupitia Instagram na X tunatumia Dream TV. Ciao.